Hapo tulitoka. Sasa tuna plan on how to do it constitutionally. Lakini nataka kuuliza General Kahariri swali moja. What if mkiplan nyinyi kama mageneral lazima mkuwe na ile plan inaitwa what if plan. Juu mtu anaweza katalia pale. Tumemshinda, mambo imekauka na ako pale. So the generals of this country, you are sons and daughters of this nation. Mabadiliko ikifanyika, you must have a plan of what if plan. Usio una plan tu hivi ati burning ati Ruto must go. So that's a slogan. Na hiyo slogan sijui bwana watu wanaekelea watu wa Mount Kenya. Ukienda Kakuma, he must go. Jeevanjee, he must go. Kama hospitali lazima aende. So banning this slogan, hiyo haina effect. It is already in people's mind based on vyenye umefanya. And for me, mtu asiwahi kuja hapa asimame aseme Ruto ametawala miaka 2. No. He has been deputy president for 10 years. Saa hii mimi najua Ruto ametawala 12 years. 12 years. Mseme miaka 2, miaka 2 hiyo ni nyinyi mnajiwekea. We have seen na siku njema huonekana asubuhi. Siku njema huonekana nini? Kuna vitu amefanya venye hatujaona matunda yake. Kitu kama housing. Housing ati anajengea watu 2 bedroom mpaka iko na lift. Hebu jiangalie vizuri. Wewe unaona ukiingia nyumba iko na lift, elevator. If you wanted to transform this country for real, angefanya venye Soweto alifanya South Africa. You don't build executive houses for hollow poloi. You start by building simple permanent structures. Kitu kama double rooms, iko na ka kitchen, mnakusanya watu 10, you share amenities, choo tatu na bafu mbili. Na saa hizo nyumba watu wakikuwa sha occupy. Something that is seen. Kama manyumba hapa South C, Parklands, mumetoka mjengo hapo saa hii. Nyumba inagurumishwa na miezi 3. What about 2 years? What about 2 years? Watu wakikuwa shaingia hizi nyumba. So Ruto plan zake tumeona. Hizo enda hapa Ngara hizo nyumba zimemalizika.